Na swala ajabu yake, kuna watu watakuwa wameswali watadhibiwa, na kuna watu watakuwa wameswali watafaulu mbele ya Allah. Ni mtu gani ambaye kwamba atadhibiwa hali ya kuwa alikuwa yuwaswali? Ni yule ambaye kwamba alladhina hum an salatihim sahun, hakuwa na msimamo katika swala. Tena Mola akatumia sahun, hujisahauzisha. Si kwamba haelewi swala haiko, la, ulimwengu mzima unaelewa. Saa 7 ikifika ni adhuhuri, saa 10 ikifika ni alasiri, magharibi, unajua kabisa ulimwengu mzima. Lakini Mola anasema sahun, hawa watu hujisahauzisha kana kwamba hawana habari. Hawa watadhibiwa na Allah. Kwa sababu gani? Yeye akaswala alfajiri akaruka akaja akaswala alasiri, ama akaswala alasiri mpaka kesha dhuhuri. Ama mwingine utampata kwa kuwa yeye yuko bizi sana, sijui niseme bizi sana ama kujifanya bizi sana, zote mbili hizi. Utapata mtu kuanzia asubuhi mpaka ishai yeye yuko mbioni. Utampata msikitini atachanganya swala zote kwa wakati mmoja, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Hebu niambie, swala hii ina khushu'? Swala hii Mola ataipokea namna gani? Sasa katika suala la kudumu na swala, ndugu yangu, istiqama, swala ipe muda wake, swala dumu nayo. Mmoja katika wanazuoni anasema lilmusallina nurun fi yaumi zihami walahum sururu ma fil anami, wala ambayo kwamba waliodumu na swala zao watakuwa na nuru siku ya msongamano, ambayo siku ya Kiyama. Walahum sururu ma fil anami, na watakuwa na furaha ambayo kwamba itakuwa haiko katika viumbe. Na wengi tutaingia motoni kwa sababu hatukudumu na swala, na tutaanza kulizana sisi kwa sisi, masalakakum fi saqar, tutajibu nini? Qalu lam nakum minal musallin, hatukuwa katika watu wenye kuswali. Ndugu zangu, ni Ramadhani imeenda, tuweni na istiqama katika ibada zetu.